Kwa hiyo usikimbie uhalisia. Uhalisia utabaki pale unakuangalia. Sawa? Na usilinganishe Mazda CX-5 na Toyota. Hicho ndio kitu muhimu, kwamba Mazda CX-5 ni Mazda CX-5. Kwa hiyo kama wewe ulitegemea kwamba kile ambacho ulikuwa unapata kwenye Toyota Kluger, kwenye Kill Time, kwenye Tako la Nyani, Harrier ndicho ambacho utegemea kupata na kwenye Mazda CX-5. Hizi ni gari mbili tofauti. Kwanza hizi ni gari za zamani na Mazda CX-5 ni gari ya kisasa. Kwa hiyo kama unataka kununua Toyota Harrier, maana yake utapata kile ambacho kiko kwenye Toyota Harrier. Lakini kama unataka kununua Mazda CX-5 utapata kile ambacho kiko kwenye Mazda CX-5. Angalizo, gari yoyote ambayo unainunua ina mazuri yake na ina mapungufu yake. Wingi wa mazuri yake utaendana na wingi wa mapungufu yake, na uchache wa mazuri yake utaendana na uchache wa mapungufu yake. Sawa? Kwa pia muda mwingine ili gari uweze kuenjoy zaidi lazima ujue changamoto zake, na unaishi nazo vipi. Kitu ambacho tunaendelea kufeli watu ambao mnamiliki Mazda CX-5 ni kutokujua namna ya kuishi na Mazda CX-5, nini cha kufanya kwenye Mazda CX-5 na nini ambacho hutakiwi kufanya kwenye Mazda CX-5. Ndio sehemu tunakwama. Kwa hiyo sasa watu tunakimbia uhalisia kwa kusema bora Toyota, bora Toyota, lakini kuna vitu huwezi kuvipata kwenye Toyota, utavipata kwenye Mazda CX-5. Sawa? Sasa utafanyaje? Utaendelea kusema bora Toyota? Na hii haswa kwa vijana wengine ambao ni wazee, watu wazima, kuna vitu sio lazima avipate. Kwa Toyota nakuta inamfaa, lakini kwa vijana ambao damu inachemka, mara nyingi napenda kusema unahitaji Mazda CX-5, unahitaji gari ambazo zina aina fulani ya uwezo, zina sifa fulani barabarani.